Wakazi wa mkoa wa Njombe wameukataa mradi wa uchimbaji madini katika maeneo ya vijiji vyao kwa madai kuwa mwekezaji ameidhinishiwa bila kuwashirikisha wananchi ambao ni wamiliki wa ardhi hiyo. Sakata la ardhi kuchukuliwa na mwekezaji wa kampuni ya madini ya Noravia Tanzania ya jijini Dar es Salaam limehusisha vijiji vitatu vya Mgodechi, Wikichi na Igagala vyenye kaya 26,000 ambazo zipo katika eneo la mradi. Mwandishi wetu Fred Kisiwale ana ripoti.
Uchimbaji wa aina yoyote wa dhahabu utasababisha vyanzo hivyo vya maji kupotea na hivyo umuhimu wa kuwepo mji pia kupotea.
Wanasema nalalamika kwamba huwezi ukasainisha hujaelewa kitu.
Katika mkutano hadhara ambao umeitishwa na mwenyekiti wa kijiji cha Mgodechi Romanus Kiwale kwa shinikizo la kutambulisha mwekezaji wa kampuni hiyo kwa wananchi, ndipo wananchi walipotoa matamko kwamba awali hawakushirikishwa, kulikoni waitwe wakati tayari vibali vya uchimbaji madini vimekwisha tolewa.
Lakini kwa ajili ya nani? Kama mimi nitaharibiwa, ndio Mtanzania ninayotaka nipate maendeleo. Tunataka kumsaidia nani? Nataka nieleweke hivyo. Tunataka kumsaidia nani? Kama maendeleo yanayotakiwa ni kwa ajili ya sisi hapa tuliopo sisi wananchi, lakini kama sisi kwa kitu hicho cha maendeleo kitakuwa kina madhara kwetu, sasa tunataka kumsaidia nani?
Lakini utaratibu unaofanyika leo si kweli, kwa sababu swala lolote likitoka kwenye halmashauri au kwenye serikali kuu au kwa wawekezaji huwa linapitia kwenye viti wa vijiji wa vitongoji kama leo. Lakini leo tunashtukia tu kuna watu wa madini mumeambiwa wamewaandalia tafrija, si kuna nini, si wengine hatujui.
Tunaamini kwamba mkurugenzi na hao maafisa waliowapeleka watu kule na hao maafisa wetu wa kijiji hiki nao wanarushwa.
Mratibu na msimamizi mkuu wa mradi wa kampuni ya Noravia Evelyn Ongeri awali alianza kuutambulisha mradi, wakati afisa mazingira wa kampuni hiyo Julian Bwazi kutoa elimu kwa wananchi.
Noravia ina mpango wa kuanzisha uchimbaji wa madini kwa ajili ya kuuza ndani na nje ya nchi. Kampuni imemaliza masuala yote ya utafutaji na utafiti pamoja na uhakiki wa eneo.
Labda nikuhakikishie kwamba swala la mazingira limeshaangaliwa kitaalamu na tutahakikisha kwamba mazingira yetu hayataharibika. Tumesikia sehemu nyingi watu wanachimba, wanachukua madini alafu wanaacha mashimo hivyo hivyo wazi. Kwa mradi huu na kwa sheria mpya ya madini ya mwaka 2010, hilo swala halipo tena. Unavochimba ukatoa rasilimali, unatakiwa uhakikishe kwamba hayo mashimo umefukia na tena umetengeneza, umerudisha ile ardhi katika hali yake ya kawaida.
Wanakemia wanasema hivi, matter can neither be created nor destroyed. Sasa leo hii umetindua ardhi ya juu umeiweka chini. Sawa? Umetindua ardhi ya juu umeiweka chini, ya juu imekuja juu. Hiyo ardhi itafaa kwa kilimo? Utaibadilisha kwa staili gani ifai kwa kilimo? Kwa hiyo hilo naomba tuwe makini.
Akiwakilisha halmashauri ya mji Njombe, afisa kilimo Ernest Ngaponda akaonesha kutoridhiana na kuwepo kwa mradi huo licha ya kuwa vibali vimetolewa na ofisi yake. Barua yenye kumbukumbu namba BF mkwaju 215 306 mkwaju 01 AS ya Septemba 10, 2014.
Naangalia kama huu mkutano ni wa kwanza kwenu kama au sio? Ndio. Kwa hivyo nilikuwa najiuliza kuweza kufikia mwafaka kwa siku ya leo ya mkutano huu, ila mna nafasi nzuri leo nyie kutoa maoni yenu.
Mwanasheria wa serikali aliyeongozana na wawakilishi wa kampuni George Steven akaonesha kuunga mkono msimamo wa wananchi.
Jambo la migogoro, kweli migogoro imekuwa ni mingi sana maeneo ya mgodi. Na hii ni kwa sababu mara nyingi sana migodi inatoa ahadi kwa wananchi kwamba itawafanyia mambo moja mbili tatu, alafu mwisho wa siku mambo haya hayatimii.
Soko ya mto Ruhuji ni sehemu ambayo inadaiwa kwamba endapo mradi huu wa uchimbaji dhahabu utafanikiwa, basi mto huu utapata athari, na eneo hili ni sehemu ambayo pia unapeleka maji katika mto wa Ruaha Mkuu. Nikiripoti kutoka mkoani Njombe, mimi ni Fredrick Suwale wa Star TV.